Endelea kuipata ile DVD ya masomo tafadhali. Dereva tembea mdogo mdogo tafadhali, yani stage by stage. Tunazungumza na wazazi wenye majukumu ya watoto wanaosoma chekechea na shule za msingi, na hizo ni baadhi tu ya nyimbo ndani ya DVD zao. Asante sana. Haya, asante zaidi.
Sio watu wengi wanaojaribu kuacha ajira rasmi na kufanya ajira isiyo rasmi. Christopher Paul Tando ana taaluma ya ualimu na amewahi kuwa mwalimu wa skuli. Ni mwenyeji wa Dodoma ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo. Ameamua kuacha kusomesha na kufanya biashara ya mitaani maarufu machinga. ZinjibarTV ikiwa Dodoma eneo la Nyerere Square imefanikiwa kuzungumza na mjasiriamali huyo. Nini kilimpa uthubutu?
Ujasiriamali nimejikita sana kuhusiana na masuala ya watoto. Baada ya kugundua kwamba watoto wengi wanapenda vitu vya mitandaoni, nikaamua sasa mimi nitafuta ambavyo vile ni vya watoto zaidi, kwa sababu pia nimefanya taaluma ya ualimu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona nimetengeneza DVD hizi hapa ambazo namuuzia kila mmoja ili watoto wakaangalie nyumbani. Kwa hiyo DVD yangu hii ukiikagua kabisa unagundua kabisa inamfaa mtoto kwa mahitaji ya nyumbani.
Licha ya taaluma yake ya ualimu, lakini ameamua kuacha kazi na kujikita zaidi kwenye kazi yake hiyo ambayo imejikita kwenye upande wa CD za kusomea watoto.
T for tomato, U for umbrella, V for van.
Mwanzoni kabisa kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilivyoanza nilikuwa sina mziki, naandaa tu DVD naingia nazo mjini, natembeza mkononi hivi. Lakini baada ya kuwa napata kidogo naendesha maisha na kingine naweka, ndo nikabuni sasa kutafuta labda vipaza sauti, nikatengeneza kama unavyoona hapa TV na mziki wangu hapa na generator naweka mafuta. Kwa hiyo ninapoingia nikamuuzia mtu kitu ambacho anachokiona na namtestia kidogo, napata mambo ya kuendesha maisha na mambo mengine ya.
Ingawa ni mwenyeji wa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, ila anazunguka karibu mikoa yote ya Tanzania bara.
Mimi sina kituo, nazunguka. Kwa mfano naweza nikafanya Dodoma miezi miwili mitatu, nitahama mkoa, utanikuta Mwanza. Kwa hiyo ukizunguka mikoa yote ya Tanzania, hakuna mkoa ambao hawanijui. Kila mkoa nafanya. Mfano Mwanza napiga miezi miwili, Arusha napiga miezi mitatu, naenda Mbeya, napiga Sumbawanga, Tunduma, kote nazunguka.
Nzuri sana kwa watoto nyumbani.
Kazi au shughuli yoyote ina mafanikio, ila haikosi changamoto.
Baada ya kuacha ualimu nilipata changamoto kama wiki mbili tatu, lakini baada ya hapo nilikuwa ni Arusha. Niliondoka kutoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nilianza kufanya kazi. Unavyoiona Dar es Salaam ina watu wengi, kwa hiyo nikiondoka zangu asubuhi nikirudi jioni, kwa kweli kidogo naona mauzo. Nilikuwa napata 30,000, mara kapande kawa 40,000, 50,000 hivyo.
Nini ambacho anafikiria kufanya baadaye zaidi?
Ninachokifikiria kwa sasa hivi, kwa sababu nimejikita kwa watoto na ninawapenda watoto na nina taaluma ya watoto, kwa sasa nafikiria kama ningepata support kidogo nianze kuwa na kipindi cha watoto kwenye televisheni, kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo kwa miaka hii minne mitano nafanya kazi na watoto, nimewafanyia vitu vizuri wanavyovipenda. Nimejipanga sasa kama nimeshaanza maandalizi, japo sasa ndio hivyo maandalizi ya mfano uende ukashuti ukafanyeje, nataka kuwa na kipindi cha watoto. Na kipindi ambacho nataka kwanza ni kuwafundisha maadili yale ya nyumbani, kwamba ili ufikie sehemu fulani au malengo yako, kwa sababu malengo yanaanzia utotoni. Sasa nataka nitengeneze kipindi ambacho watoto watakapokuwa wanakitazama wahamasike kusoma kwa bidii na kufikia malengo yao ya baadaye.
If you say.
Shughuli hiyo sio tu inamsaidia yeye peke yake, bali inaajiri vijana wengine na wenye taaluma tofauti. Binafsi Maalim Tando ana familia ya mke na mtoto mmoja.
Kazi hii sifanyi peke yangu, lakini unajua kazi hii ni ngumu, unashinda kwenye jua.
Na mteja tunamtafuta, hatujui anatoka wapi. Mfano niko na anaye, mimi natangaza lakini namuendesha anayeendesha ili gari letu. Wengine wanaliita mkokoteni, lakini sisi tunalichukulia kama gari. Kwa hiyo tunakuwa tuko timu, lakini kuna wengine unakuta labda kutokana na hali ya jua hawataki nini na nini, wavivu, wengine wanakuta wanaacha.
Hivi ndivyo ambavyo mwalimu wa skuli ya msingi ambavyo ameamua kuacha skuli na kujikita katika ujasiriamali, na ndivyo ambavyo anaendesha maisha yake katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Tumekutana naye hapa karibu kabisa na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma, hapa katika mji mkuu wa Tanzania. Hapa ni Nyerere Square maarufu sana, na mara nyingi watu wanakuwa hapa majira jioni kwa ajili ya kujipumzikia. Mimi ni Bakari Mshauri wa ZinjibarTV, ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.